Na mtazamaji, shukran sana kwa kusalia kwenye KTN News. Na sasa ni wakati wa kujimwaya viwanjani ambapo timu ya soka ya South All Stars ndio mabingwa wa kombe la Koth Biro mwaka 2017 2018 baada ya kuilaza timu ya Ga Huruma mabao 1-0 ugani Ziwani siku ya pili. Bao hilo la pekee lilitiwa kimiani na kiungo Abraham Dao ambaye pia ametuzwa kama mfungaji bora wa mashindano hayo baada ya kutikisa wavu mara 6.
From Koth Biro na pia wafadhili wengine, au sio jamaa? Makofi kwa Flighter jamaa.
Sisi wachezaji tumejisukuma mpaka tuka make sure tumeingia finali, na hiyo chance moja ni tulipata tumeutilize na tumescore.
Tulikuwa tunachukua kila mechi vile inakuja, na nashukuru kwa vijana kwa vile wameweza kucheza vyema na pia waliweza kucheza vile tumekuwa tukifanya mazoezi, na ndio kwa maana tumeweza kupata ushindi wa leo.
Hongera sana kwa ushindi huo. Na timu ya Al Hayat kutoka eneo la Wajir ndio mabingwa wa kombe la Chapa Dimba na Safaricom katika mkoa wa Kaskazini Mashariki. Al Hayat waliwashinda Ifpro FC mabao 7-6 kwenye fainali ambayo iliamuliwa kupitia mikwaju ya penalti baada ya timu hizo kutoka sare ya mabao 3. Mwanahabari wetu Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Ifpro FC kutoka Garissa na Al Hayat kutoka Wajir zilichuana kwenye fainali ya kombe la Chapa Dimba na Safaricom eneo la Kaskazini Mashariki, huku kila mmoja akisaka ushindi ambao utamwezesha kushiriki mashindano ya kitaifa. Ifpro walianza mechi hiyo kwa kasi na baada ya dakika 10 wakapata bao la ufunguzi. Licha ya mchezaji wa Ifpro kupokea kadi nyekundu, timu hiyo ilizidisha mashambulizi na wakapata bao la pili kupitia Isaac Abdiwali. Dakika 5 kabla muda wa mapumziko, Abdiwali alifanya mambo kuwa mabao 3-0. Baada ya muda wa mapumziko, Al Hayat walipata bao lao la kwanza kwenye mechi hiyo. Dakika chache baadaye, timu hiyo kutoka Wajir ilitia kimiani bao lao la pili kabla kupata la tatu na kulazimu mechi hiyo kuamuliwa kupitia mikwaju ya penalti. Kwenye mikwaju ya penalti, Al Hayat iliibuka na ushindi wa mabao 7-6.
Ilikuwa tuko mkono wa biriani, tumeleta bidii, kila kitu ni bidii kwa mtu afike mbali. Nilikuwa naamini ma players wangu wenye watachukua hizo mapena, alhamdulillah, lakini Mungu ndio ameandika, tumefika hadi hapo na tumewin alhamdulillah.
Tulikuwa tumejiamini kabisa. Juu hata wakiwa na red walitufunga bao 2. Hiyo ilikuwa ni mablanda tu.
Azimio la timu hiyo sasa ni kushinda taji la kitaifa.
Dream yetu haikuwa kuenda Nairobi, dream yetu ni kuenda Wembley. Inshallah tunaenda kukutana na Wanyama, tumuonyesha hata sisi tunamweza yeye.
Ahmed Subri alitajwa kama mchezaji bora, huku Bashir Abdirai akitajwa kama mlinda lango bora. Mshindi kutoka eneo hili ambaye ni Al Hayat atajiunga na washindi kutoka maeneo mengine nchini katika fainali ambayo itaandaliwa mwezi Machi mjini Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo katika kaunti ya Garissa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Robinson Okenye kutoka kaunti ya Garissa, basi tunakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi siku ya leo. Na wikendi ijayo siku ya Jumapili tutakuwa tumerejelea vipindi vyetu kama ilivyo kawaida, na basi tutakuwa na sehemu yetu ya nususi ya jinsia, tutakuwa naye Bikifimbo, Mungu akipenda. Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kutazama taarifa zetu za KTN leo wikendi. Mola akiridhia, tukutane tena wikendi ijayo. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresho Witi. Kwa heri.